Bwana Nassor Maharuk hivi sasa yuko Uruguay kwa siku 8 za mapumziko mafupi ili aweze kuendelea na mashindano yake ya resi za ngarawa za kuzunguka dunia. Bwana Nassor ni mzaliwa wa Zanzibar na ni mtu wa kupigwa mfano kwa vijana wengine katika mafanikio makubwa aliyoyafikia. Huyu ni kijana shupavu aliyeamua kujiunga na watu kutoka nchi tofauti duniani kuingia katika mashindano ya mbio za ngarawa ambazo zinazunguka dunia.
Actually kuna nchi kama 40 duniani ambao ni kutoka China, Canada, Uingereza yenyewe, Germany, France, Canada, all over the world kwa kweli.
Hakuna na wala haijawahi kutokea mtu kutoka Afrika Mashariki kufanya jambo la namna hii.
Katika mtu wa East Africa nitakuwa na mwanzo kwa kufanya sail hii ya around the world. Nitakuwa na East Africa nzima, nitakuwa mtu wa mwanzo kabisa.
You were running from it all. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. I follow your heartbeat, keep on moving to the
Uamuzi wake Nassor wa kuchagua safari nzito kama hiyo unathibitisha ujasiri wake na upeo wake wa akili.
Mchezo wa bahari kwanza unakufanya uwe healthy, ni mchezo ambao unakupa hisa kabisa, unafanya utumie misuli yote, na actually pia inakufanya ufikiri kwa ndani zaidi.
Kitendo hicho alichokifanya kinalipa heshima kubwa taifa letu, na sisi tuna wajibu wa kuthamini na kumpongeza sana kijana huyu ili kuendeleza utamaduni wa kujiamini kwa vijana wetu.
Kwa Mtanzania mwisho, hii itakuwa ni changamoto na imani kabisa kabisa watajitokeza vijana wengine watafanya mambo mazuri kushinda haya kwa kutumia sailing.
Nassor alipofanya maamuzi hayo alipata mafunzo maalum ya kuweza kukabiliana na ugumu wa mashindano ya aina hii. Alipata mafunzo ya crew skills kwa muda wa siku 6.5 katika bahari. Alipata mafunzo ya offshore sailing and life on board kwa siku 6 katika bahari. Alipata mafunzo ya asymmetric spinnaker training na racing techniques kwa muda wa siku 6 katika bahari. Alipata mafunzo ya team tactics and offshore fleet racing kwa muda wa siku 6.5 katika bahari. Wamefanya mafunzo hayo yote huko Hampshire, Uingereza.
Ni kwanza kujiandikisha. Baada ya kujiandikisha unaenda through training. Kuna 4 level of training na lazima upasi hizo training ili wakuchukue, kwa sababu hawezi kukuchukua mpaka na uwe na level maalumu ya ujuzi ili wakuchukue. Kwa hivyo mimi nimeenda through level 4 na training na nimefanikiwa vizuri tu, na ndio maana nimekubaliwa.
Jumla ya ngarawa zilizoshiriki katika mashindano hayo ni 11. Kuna Dare to Lead, kuna Bermuda, kuna Ha Long Way, kuna Imagine Your Korea, kuna Punta del Este, kuna Qingdao, kuna Settle, kuna UNICEF, kuna Sanya, kuna WTC Logistic na kuna Zuhai. Kijana wetu Nassor yeye yupo katika ngarawa inayoitwa Zuhai ambayo imechukua mabaharia wanaume 41 na wanawake 19. Jumla ni mabaharia 60. Ndani ya mabaharia hao kuna vijana wenye umri wa miaka 18 hadi wazee wa umri wa miaka 66. Katika mifumo ya resi kama hizi za ngarawa kuna hatua mbalimbali au vituo. Hatua ya kwanza, yani leg 1, waliondoka Uingereza tarehe mosi Septemba 2019 na walifika Portugal tarehe 12 Septemba. Walitembea maili 250 na walitumia siku 12 katika bahari Atlantic Ocean.
Cold, it froze my fingers. Time was still and I was lost from sight.
Wamepumzika siku 2 Portugal. Zuhai imechukua nafasi ya 4 na point 10.
All is new to turn.
Hatua nyingine, yani leg 2, waliondoka Portugal tarehe 15 Septemba, wamefika Uruguay tarehe 16 Oktoba. Walitembea maili 4200.
The sun was big enough.
Wametumia siku 31 katika bahari ya South Atlantic.
Cold, it froze my fingers.
Zuhai hapa ilichukua nafasi ya 6 na kupata pointi 16.
Time was
Hapa watapumzika Uruguay siku 8 na wataondoka tarehe 23 Oktoba 2019 kuelekea Cape Town, South Africa. Safari inayokadiriwa kuchukua siku 23 katika bahari ambayo ina masafa ya maili 5500.
Después de mucho tiempo ayer la volví a ver, estaba tan linda, como un sueño imposible, como una estrella lejana, así como el vuelo libre de una gaviota en la playa. Yo que pensé que ya no me importaba, yo que pensé que ya la había olvidado, yo que creí que ya estaba curado de aquella pasión que me atormentaba.